We Mammito versus wafuasi wa Prophet Owuor, watu wangu, kumeharibika, kumedhoka. So guys, I hope mmeona Mammito ameweka zile madevu kama za Prophet Owuor, alafu pia nywele ameitengeneza hivi, yani ukimwangalia tu vizuri ana reflect Pastor Owuor, okay? Na zile ndevu zenye zinakuanga zimetelemuka hivi zinakaa lasta lasta za Pastor Owuor zenye zinakuanga chache, Mammito ametengeneza tu hivyo, watu wangu, nitawaekea hiyo picha hapo. Lakini sasa hiyo yote haina shida. Mammito saizi ana fight na wafuasi wa Prophet Owuor. Wamesema kuwa Mammito asipotoa hizo ndevu within 24 hours, zile ndevu asipoziweka chini, mnajua nini itafanyika? Mnajua nini itafanyika, watu wangu? Ati hizo ndevu zitastick there forever. Hebu niambieni, do you believe in such kind of things? Eh? Do you believe in those miracles, guys? Ai, acheni tuone hiyo. Hiyo pia mi nataka kuona juu hizo ndio tunasemanga ni jaba. Hizo ni stori za jaba, watu wangu. Acheni tu tuone. Ai, nataka tu nione. Ati kama hatatoa within 24 hours zitakuwa, you know guys. Kitu ya kwanza yenye najua, Mammito aliweka zile ndevu, she was creating content, okay? Kwa hivyo hakuwa anaweka ikuwe kitu permanent. Kwa hivyo maybe haezi kaa nazo for those 24 hours. Lakini akitaka kuzieka tena ataeka because it was just for content. Hata hao wafuasi wanajua it was just for content. Na mbona wanasema ati 24 hours? Wanasema 24 hours juu wanajua Mammito haezi kaa na zile vitu. Kitu ya kwanza, ako na mtoto. Kitu ya pili, she was just putting them for a few minutes a create content yake alafu atoe. Sasa mbona wanajaribu kumtishia? And let me tell you guys, kama mtu ame try kucopy, okay? And she's doing her thing. Mbona ushinde ukifuatana na yeye? Mbona wafuasi wanasikia vibaya? Is it bad kuweka zile ndevu? Unaona? Kwani hizo ndevu huwa zina represent nini? Au wafuasi watuambie. Hizo ndevu za the prophet huwa zina represent nini? Eh? Si ni ndevu tu kama zile zingine zenye venye tu ziko, ni ati hazijakatwa for a long period of time, lakini they are just ndevu like zingine zenye watu huwa tunaona watu wanabandika ndevu, wanabandika madevu. Venye tu hatujawahi ona ni mtu amebandika ndevu kama zile za Prophet Owuor. Na ukiangalia kwa mtandao manze, kuna watu wengi wenye wako na ndevu kubwa. Hata kuna mwingine niliona ako na madevu yani zenye zimechanwa, zinachanwa, zinachanwa, ni kama za wanawake. Let me see all I can see that video. Zilikuanga hapa, nilionanga huyo mtu hapa TikTok, niwaonyeshe. Okay? So it's not just him mwenye ako na hizo ndevu kubwa kubwa. Watu wako na ndevu. Cheni tuone. Kuna watu wenye wako na mingi. Cheni tu niwaonyeshe. Ndio huyu. Ah, good. Amekuja tu. Unaona huyu? Ona hizo beards. Ona. Zinakaa ni nywele, watu wangu. Just see those beard. Mmeziona? Mmeona hizo beard? I hope mmeziona. Aya. He's not just alone. Kuna watu wengi wenye wako na beard kama hizo. Refu refu wanatengeneza kama hizo. So why mbona hawa watu wa Prophet Owuor wanasikia vibaya? Ati juu Mammito amemuimitate. You know guys, it's vizuri juu pia tumemkumbuka. Saa hizi mimi nimemkumbuka Prophet Owuor. Unajua alikuwa amesahaulika sahaulika kidogo, lakini saa hizi at least Mammito amefanya tumkumbuke. Unajua hawa mapasta na maprofeti wa sarakasi walikuja kufunika wengine, watu wangu, eh. Akina Kanyari na sarakasi zao, au ndio wamefunika like mtu kama Prophet Owuor. 'Cause each and every time mtu kama Pastor Kanyari, Ng'ang'a, each and every Sunday hao watu wanakuanga na content mpya yenye wanaachilia. Like Sunday guys, by the way, Sunday nilikasirika sana, nilikasirika sana na hawa wafuasi wa church ya Pastor Kanyari guys, and that was so so inhuman. So kuna huyu mwanamke mwenye alienda pale, na ndio nimewaambia each and every Sunday kuna kuanga na content. Huyo mwanamke ameenda ameshika guys, hata sijui mbona huyu mwanamke hakuchapwa. Sometimes wanawake mfikirie. Huyu mwanamke alikuwa anafaa apigwe vibale mbaya sana. Ati ameshikwa na roho. Ameenda ameshikwa na roho, ameshikwa na roho na ameshikilia mtoto hivi. Ameshikwa na maroho, ameshikwa na maroho. Acheni niwaambie watu wangu, kwa hizo maroho zenye zilikuwa zimemshika, alienda akaachilia mtoto chini, mtoto akaanguka. Bukurukuru. Mtoto, acheni niwaambie, mtoto alilia, mtoto alilia. Yani hiyo kitu iliniuma, hiyo kitu iliniuma watu wangu. Mimi kama ningekuwa pale ule mwanamke, hizo mapepo zingeisha, juu lazima angepata kibali, lazima ningemtandika vizuri tena sana. Imagine ati ameshikwa na roho, si hata angepatia before ashikwe na roho, angepatia mtu amshikie mtoto, alafu aende akafanya hizo sarakasi zake pale bila mtoto. That was very very sad. That was very very inhuman. Yani hiyo kitu ilinifanya nisikie uchungu sana sana, kwanza sana. And sitaki kuongea sana and because that was so sad. Pastor Kanyari, tafadhali ambia hao wafuasi wako wakikuja kupiga masarakasi hapo wa protect lives za watoto. Wa protect watoto kabisa kabisa. Sarakasi zenyu mkipiga, ekeni watoto kando, ekeni watoto kando. Mungu haezi furahia mambo kama hizo. Mungu atawapiga viboko. Pigeni sarakasi zenu bila kuweka watoto. Mungu atakasirika, atakasirika sana. And hii haitakuwa vizuri kwenu. So guys, nilikuwa nawaambia Pastor Owuor, saizi at least Mammito amefanya a trade kidogo, eh? Ametrade watu wangu, hata si kidogo, ametrade. Juu saizi mtu mwenye anaangalia Mammito tu akimwangalia tu hivi my friend, ina click Pastor Owuor because ni kama hata unaweza sema ni brother yake ama ni mtoto wake, yaani wanaenda wanafanana kabisa, wanafanana kabisa. Wafuasi, tulieni, tulieni tafadhali, tulieni. Stop fighting for him. Mammito hakuna kitu amemnyang'anya, hata hakuna kitu amemnyang'anya. She have just created a look alike wake, lakini hakuna kitu amechukua yake, so kuweni cool. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Much love. See you in the next video. Bye bye, much love.